Wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Angellah Kairuki ameutaka Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF kutumia mfumo wa kielektroniki katika uhawilishaji fedha kwa kaya masikini ili kudhibiti mianya ya rushwa. Waziri Kairuki ametoa agizo hilo wilayani Mbarali mkoani Mbeya baada ya kutembelea kaya za wanufaika wa fedha za TASAF na kujionea mafanikio walioyapata. Taarifa zaidi na Mbozi Katala.
Kijiji cha Majengo, kata ya Mbaruku, wilayani Mbarali mkoani Mbeya ni moja ya vijiji mfano kwa wananchi wake kujikwamua katika wimbi la umaskini. Kilimo, ufugaji na makazi bora ni moja ya nguzo zilizowainua kimaisha wananchi waliotumia vema fedha za kunusuru kaya maskini nchini. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Angellah Kairuki anafika kijijini hapa na kujionea moja miradi iliyowezeshwa na mfuko wa TASAF, huku wanufaika wakitoa shuhuda za mafanikio yao.
Sasa walivyozaliana wale nguruwe, nikaja nikawauza. Nilivyowauza wale nguruwe, nikanunua bati. Awamu ya pili wakaja wakazaliana, nikanunua, nikapeta tofali, nikajenga. Sasa nina nyumba kama kubwa, nimeongeza maana nyumba kubwa.
Baada ya kuvutiwa na mafanikio ya mmoja wa wanufaika wa TASAF, Waziri Kairuki anafunga safari mpaka nyumbani kwa Gervas Ngei na kujionea ukweli wa mambo.
Nikaona nyumba zimekuwa nyingi.
Kwa sababu nilikuwa na nyumba ya nyasi na kajumba kadogo kasilope, lakini kwa mafanikio niliyoyapata kwa kweli TASAF imeweza kufuga kuku, nikapata kuku 25. Baada ya hizo nikauza, nilipouza basi nikawa nimeomba shamba nusu eka, nikalima nikapata magunia 8. Magunia 8 nikauza mawili chakula, limoja nikaweka mbegu, na magunia 5 yaliyobaki nikauza kwa 110,000, nikawa na 600,000, nikakodi shamba la eka moja kwa 150,000, nikapata magunia 20. Baada ya hapo tena nikawa nimelima, ndio mwaka huu ndio tena nikawa kwanza nikajenga nyumba hizo baada ya kupata magunia 20.
Licha ya kujionea mafanikio haya, Waziri Kairuki anaona bado kuna changamoto katika mfumo wa utoaji fedha ili kufikia malengo ya mradi huu.
Ziko wilaya ambazo nimezitembelea, unakuta watu wanaweka vidole gumba vya watoto wadogo. Haiwezekani. Na ndio maana sasa lengo letu tunakuja, na nimeshamwelekeza mkurugenzi mtendaji, tunataka tuanze malipo kwa njia ya kielektroniki. Hii biashara ya si fedha gani zilirudishwa, kuna uhakika zilirudishwa ngapi TASAF zinavyo change hands. Unaweza kukuta na wengine pia wanaingia vishawishi. Inawezekana zinarudi zote kweli, si ndio? Lakini lazima tuwe na uhakika kwamba zote zilizotakiwa kurudi kweli zimerudi.
Naye mkuu wa wilaya Mbarali Ruben Mfume amesema mradi huu umesaidia kuchochea ukuaji wa uchumi na afya ya jamii.
Kaya kuaminiwa kwenye jamii kwamba mwanzoni walikuwa wanaonekana kwamba ni watu ambao wako chini sana, lakini sasa hivi wanajiweza kutokana na shughuli mbalimbali. Lakini imeongeza pia mzunguko wa fedha katika ngazi ya kijiji, na kaya karibu 1134 kati ya hizo 10,000 wamejiunga na mfuko wa afya ya jamii.
Kutoka Mbarali mkoani Mbeya, Mbozi Katala, TBC.